Look at it. Many powers loose. Chunga muti. Loose. See the power. Come out. Fly and they go. In the kingdom. Ingia hiyo kingdom ingine. Ndio hiyo. Ndio. Kimbia ingia. Fire. Fire. Chomeka fire. Huh? Chomeka. Fire. Shika. Shika. Nyekundu. Shika. Shika. Mmefunga nini? Mmefunga nini hapa? Mmefunga nini? Aya, fungua mara moja. Fungua na moto. Fungua na moto. Pesa sitaki zikitajwa. Pesa ikitajwa huwa ninavuruga. Fungua haraka na moto. Fungua ndio hiyo. Ndio hiyo. Chukua ni sindano hiyo. Sindano, chukua hiyo sindano. Chukua sindano ya moto. Ndio hiyo. Fire. Many people are, watu wengi ni matajiri hapa lakini wamefungwa. Na mtu yeyote ambaye amefungiwa pesa sifunguliwe saa hii kwa jina la Yesu. It's a one-on-one service. Lose the money. Lose the money. I command you now. Lose. Ndio hiyo inafunguka. Ndio hiyo, acha fungue. Hii inafunguka tu. Tesa watu hapo. Fungua. Haya. One. Mmefungia pesa wapi? Mmefungia wapi hizo pesa? Tuende. Kwa madhabahu. Ziko manyungu, manyungu. Aya, pasua, pasua. Pasua hiyo manyungu. Pa. Pa, aya, pasua haraka hizo manyungu. Watu wengi lazima wakombolewe. Money cannot come that way you think. Pesa haiwezi kuja hivyo ati tutoe sadaka. Tutatoaje? Na hatujafungua pesa. Loose now. Pa, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, enter. Enter. Hiyo ni magonjwa inatoka. Angalia, inatoa pressure na sukari. Itaonekana. Toa pressure na ndio hiyo. Pa, ingia kichwa, pa, ingia kichwa, pa, na kichwa, pa, ingia ndio hiyo. Ingia na kichwa, ingia na kichwa. Pa, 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 in the name of Jesus. Hiyo imeenda. Weka chini, weka hapa. Kwa kiti. Weka kwa kiti. Watoto. Watoto simama, ucheze cheze kidogo. Ha. Manyoka. I kill your enemy and you are snake. Kufa hiyo manyoka, ua hiyo manyoka haraka. Ua. Wacha waue. Watu. Simama hapa kwa ukuta. Simama kwa ukuta baada ile. As we pray here, there are snakes that are dying right now in Jesus' name. Sana sana zile zinameza pesa, saa hii zinakufa kwa ibada moja hivi. Ibada ya nabii mmoja inasababisha kifo mpaka kwa manyoka. Loose now. Loose now. Aya, ndio hiyo. Mmetuma kifo.
Nataka huyo mtoto.
Muue mtoto. Mmetuma kifo. Come out now. Come out now. Semeni fire. Mtu mwingine ongezeka hapa wewe.
Huyo mtoto.
Mtoto? Unaona? Yule mtoto alikuwa na shida nyingi sana akiletwa hapa. Shika moto leo. Chomeka na moto. Here I say utafikiri. Who are you? Shika vizuri. Wanaume washa kushika vizuri. Unauma? Who are you?
Nitamuua wewe.
Sasa kuja hapa, leta hapa. Leta kisirani yote hapa.
Nataka mtoto wewe.
Leta kisirani hapa.
Mtoto wangu wewe. Hapana.
Kalecheza. Shika huyo analipuka huko. Shika huyo mtu, shika huyo mtu mapema. Shikani watu mapema. Hapa hii si kanisa ya kushtuka. Wewe killer. Wewe you are a killer. Unajua? Ibada kama hizi wana uwepo mwingi. Who are you? Wewe ni nani? Umetoka pande gani? Umetoka pande gani wewe muuaji? Where you come from? Unataka damu? As we approach December, I protect everybody in Jesus' name. Please protect your children, protect yourself. Wewe muuaji.
Nataka huyo mtoto na ukamuokoa wewe.
Nikamuokoa. Mlikuwa mmempangia kumuua. Mtoto alikuwa na shida ya moyo na ni uongo. Kuomba hapa kupelekwa hospitali haikuonekana tena. Wale mnaenda hospitali, pitieni hapa kwanza kwa jina la Yesu. It is free of charge. Piga Yesu makofi mazuri. You come kwanza tuombe. Si kujipeleka mahospitali na unadanganywa sijui moyo.
Nataka damu.
Unataka damu.
Nataka damu wewe.
Sikia niongee hii kitu.
Damu.
Niko nimevaa manguo ya white. Lakini haina shida. Sikiza. Kuna watu mtoto wako hatafikisha miaka 5 wamepanga. Kuna mwingine hawezi maliza standard 8, kuna mwingine form 4 hawezi, kuna mwingine university na kuna mwingine 40 years. Sasa leo Enough is Enough service imecancel hiyo kifo yote kwa jina la Yesu. Kila mtu aende amalize miaka yake in Jesus name. Awe mdogo ama mkubwa, Umemaliza. Niko na nguvu za kumaliza hizo manyoka zote nguvu.
Wewe.
Prophet Joshua, ndio maana unazuiwa kukuja kwangu, lakini ukiingia hapa manyoka za kifo zile zinakunywa watu damu, niko na that authority kwa jina la Yesu.
Usitake wewe. Achana manyoka. Manyoka zetu achana.
Hiyo viatu nimepewa si ya mchezo, ni ya kukanyanga nyoka na inge, na sitaniuma mimi. Hata kama sijaribu kukuuma, mimi hawawezi niuma kwa jina la Yesu. Ndio nasikia wakisema niliharibu, nilizuia. Na mimi nataka leo nizuie kifo kwa baba yako, kwa mama yako, kwa watoto wako in Jesus name. Please, wale tuko hapa, I beg you, I will touch you again for the sake of your family members. Nitakupea nguvu saa hii. Mtu yote anaroga your family member, tunaweka chini leo kwa jina la Yesu. Kwanza atashikwa mapema kwa jina la Yesu.
Wewe. Wewe. Wajua mimi ni nani?
Who are you?
Mimi.
Umetoka ufalme gani? Sema haraka haraka. Chapu cha baba si mchezo. Umetoka ufalme gani?
Nani njua?
Mimi sitaki kukujua. Umetoka ufalme gani? Sikuandikilia.
Mimi.
Umetoka ufalme gani?
Unanijua wewe?
Sikujui. Labda ujitambulishe.
We.
Jitambulishe tumalize kazi.
Hey.
Sukari imeisha wewe. Hakuna sukari.
We.
Hiyo ilikuwa uongo. Ulitumia pesa ngapi hospitali?
Eish.
96,000. Hebu sikia hiyo dawa. 96. Kaa kwa Mungu. Hata wengine wakiondoka kaa kwa Mungu. 96,000 Judy, siko hizo ukipata umepanua biashara.
Wewe.
Zimeenda hivyo. Joshua akiwa wapi? Hapa. Joshua anaponya kansa, HIV, kifua kikuu. Dada alinipigia kwa hospitali. Ile Sunday tuliomba ndio alitoka. Ulitoka Sunday. Tulimwombea lini? Wale walikuwa hapa? Very good. What else are you waiting me to do? I want everybody in this service. Ile shida tumeombea leo, uamini nimeitenda kwa jina la Yesu Kristo. Not even na hiyo hasara yote nimepatia maadui zako wote kwa jina la Yesu. May God bless you in Jesus name. Sasa unaona hao wanataka mtoto waue mapema. Nitazaa mtoto wa nini kama mnataka kuua? Mtoto yote nimezaa hatakufa kwa jina la Yesu.
Damu yangu wewe.
Nataka damu yenu.
Nataka mtoto wewe.
Sasa maangano ni nini? Mnatumia maangano gani? Mnatumia maangano gani? Mnatumia maangano gani? Maangano yenu iko wapi?
Tunataka watoto wewe.
Mnataka watoto. Mmetoka ufalme gani kwanza? Mimi majini ni za wapi? Mmetoka ufalme gani? Mko wengi. Kikosi gani na gani? It's a serious matter because when I pray kawatuma Bangabi, no sickness. But before that there was a lot of sickness. Huyo mtoto unamuona hivyo hakuwa hivyo. Kulikuwa kifo.
Kifo kwa ploti.
Si unasikia? Majini kwa sasa unaona?
Nazunguka kwa ploti.
Mnasukua kwa plot eh?
Tunataka madamu za watoto.
Damu za watoto. Mmetumwa na nani? Nani amewatuma? Ni shetani. Na kukaa hivyo unafaa kuomba ama unafaa ufanye nini?
Madhabahu tumeweka.
Unasemaje Baba Blessing?
Ni madhabahu yetu hapo.
Si unaona tumeshika Embakasi. Tuko kwa Embakasi kwa jina la Yesu. Tunaingia kwa maploti kwa jina la Yesu. Kila roho imeshika ndio hiyo. Kila roho imeshika kwa maploti na kunywa damu. Tunashika yote kwa jina la Yesu. Alafu mnaona, angalieni.
Wewe.
Nimewaambia niko Embakasi mkashangaa.
Unajua tumeua wangapi wewe? Unajua?
Mimi hapa siko pastor wenu peke yake, niko Embakasi.
Alafu unajifanya unamuokolea huyo wake.
Mumeua watoto wangapi?
Tumeua wengi wewe.
Sofa. Mumeua watoto wangapi? Wangapi? Si unaona?
Watoto wengi.
Jameni, if it's not for Prophet Joshua in Embakasi, there is a problem. There is a problem. There is somebody who is killing people where we sleep.
Wengi.
Hizo manyumba munipatie nitawale huko kwa jina la Yesu. Si mseme amen. Haya, wewe si useme kwako ni kwako na upangwingwi.
Tuko wengi.
Utajua ujui. Munipatie hizo manyumba se. Leo wale mumesikiza injili, nimekwambia nipe kazi yako, ikuwe yangu. Adui yako ni adui yako.
Unampea anointing
Nipatie nyumba yako iwe ya. Unajua simaanishi nikupokonye. Nataka tushare maadui kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sio kama unaelewa. I want to share. Sema amina. Wengine nikatie kasehemu ka plot hapo kwenu. Sema amina.
Eh? Anointing aina gani hiyo nampea pake pake mtoto? Eh?
Anointing.
Eh?
Ndio iliwaokoa.
Nini?
Hiyo shimo alikuwa nasema iko kwa moyo ya mtoto.
Nini? Hata saa hii ana tutamkamata, tutamfinya.
Mmekamata nini?
Anointing kameisha. Tutamfinya.
So naona mpaka pesa ya kununua nini? Inua mikono, sema nitapokea pesa ya anointing kwa jina la Yesu.
Hata kako ka anointing anunue. Eh? Nimemkamata mpaka pesa ya kununua ka anointing.
You get something. Always get something. If you get something, inua mkono hivi. If you get something about money, inua mkono hivi. Umeelewa kwa nini nafungua pesa?
Paka paka mtoto. Nini hiyo na paka paka mtoto?
Sema amina. Ni waimbaji wangu huyu huyu, mimi ndo nimewatrain before nani akuje.
Tunataka mtoto wetu. Usimpatie hicho kitu tena wewe. Hiyo kitu usimpatie. Usimpe hiyo kitu tena wewe. Tunataka huyo mtoto. Eh?
Wale mtakuwa na mimi msirudi nyuma, wasiwaone.
Fanya hapa. Acha anatafuta sadaka.
Semeni amen.
Sadaka ina gani anatolea mtoto wewe?
Sema amen.
Sadaka.
Sema amen. Naonaje hiyo? Sema amen.
Unajua ni maagano gani tumeweka kwa hiyo plot wewe?
Mumeweka gani kwa hiyo plot?
Achana na mimi.
Sunday tukuje tukunywe meza ya Bwana mpaka wale watoto wako kwa tumbo.
Kila mwezi.
Sema amen.
Kila mwezi.
Mpaka wale wako kwa tumbo.
Kila mwezi.
Sema amen.
Kila
Nitakupatia damu ya Yesu itaua manyoka kama kitu kingine.
yangu ukiua utajua uko na Mungu wewe.
Ai. Ya ule mwingine wa supermarket hapa si niliua.
Yangu.
Sema amen.
Basi yangu ni kali.
Yako inaitwa aje?
Yangu ukiua sifuna. Yangu ukiua hiyo.
Inaitwa Sifuna.
Wacha kujanga saa ngapi wewe? Hey.
Inakuja saa ngapi hiyo nyoka?
Saa 9.
Na mimi saa 9 nilikuwa hapa.
Inazunguka.
Mmeelewa kwa nini nilikuwa hapo siku ya leo? Sikulala. Mungu ni mmoja. Sikulala.
Hata mimi silalangi.
Sema fire for fire. Mkule. Sinaenda na 26 96 minus 100 minus 4. No bongo.
Hiyo nyoka yangu niuliwe hiyo. Hiyo nayo ndio utajiri wangu hiyo nyoka. Ikiuliwa hata mimi nafa.
Sijui kama mnaelewa Judy, wakitoa mtu wangu huwa wanaenda kumuonea sana. Sijui kama umesoma hiyo. Yaani wanaendanga kufanya kitu mpaka nisikie hivyo.
Tukimtoa.
Sijui kama mnaelewa.
Tunamregesha tena.
My enemies are your enemies. Make sure that Jesus name. And if you don't ask English, ask your friend what I'm saying. I'm saying make sure your enemy is my enemy. I repeat again, make sure all your enemies are my enemies. Look at that. They are my friends, this one. Hawa ndio nimewatrain sana mbele hata yule story. Kabla yule hajakuja nimewatrain kikosi moja na kina Isara. Ule alifutwa miezi 3 kazi kimchezo, akafutwa vizuri, ndio nisikie hivyo. Semeni amina. Si yeye aumie, nisikie hivyo. Mpaka wanaongeanga wanasemanga tutafinya hao watu wako hapo karibu na yeye, wajue hakuna Mungu. Mimi I have a God. The problem ni kwamba watakutenga, lakini nikiingia kwa anga, nilisema sahi hata katoto kadogo sitapoteza, nitakafuata mpaka kwa shimo, nikaleta hapa kwa jina la Yesu. Because those are my stars, watu wanacheza nazo. Tukakaa hapa. Nilimaliza ibada ule ya hiyo ibada ilikuwa inaitwa aje? Not enough is enough, si ya manabii. Hiyo ibada ilikuwa nyuma ya manabii, ilikuwa inaitwa aje? Kuna ibada ilikuwa nyuma ya manabii. Ile ibada ilikuwa nyuma ya kuinua manabii. Financial breakthrough. Nikakupigia simu urudi hapa kanisani immediately. Tumemaliza ibada, nikamwambia kuja. Semeni amen. Mimi si mpigaji wa story sana, lakini nikikuita I know what I say. Sunday hiyo ya financial breakthrough. Baada ya ibada hakukuja kuniona. It's not a must, unaweza kosa kuniona one on one, lakini mimi nikutafute. Sema amen. Na usione kama ni story nataka kwako, kuna kitu Mungu ananiambia. Nikuangalie tu nione ukuji one on one, nitaelewa kuna kitu, nitakutafuta mwenyewe. Nikampigia mwenyewe nikamwambia rudi hapa. Nikamwambia Mungu amesema mahali ulitolewa kazi utarudishwa.
Alikuwa na wasiwasi, hiyo kazi iliisha kabisa. Nikamwambia ndio utarudishwa. That Monday ndio alipigiwa simu na Muhindi. Sema amina. That Monday tumeongea na nikamwambia nikiwa hapa nikiomba financial kuna kitu kimefunguka. Na Mungu akasema enough is enough. Wewe kesho ngojea. Monday ndio aliniambia alipigiwa simu. Si wote waliingia. Wengine walizuiwa, yeye akafaulu. Nataka mjue hivi, hata kama utaumia ukiwa kwangu, vumilia, nitakuingiza mahali kwa jina la Yesu. The same week tuliachana na Elisapa kwa ofisi, akaniachia sadaka hapo, akaenda Mombasa. Kule amepata nyumba yake, amepata kazi yake. Alikuwa amesimamishwa na yeye miezi 3, walisimamishwa wakifuatana na huyu baada ya ule muruki kuwaongelesha na ule mwingine alikuwa amesimamishwa ni Sharon. Sharon akarudi mwezi wa 9. Nikawaambia wacha nipambane na hii kitu vizuri. Immediately siku huyo anarudi Monday, Elisa alienda Friday. Jana ndiye ameniwekea sadaka. Akasema hata nimekuta hii kazi imeanza kupatuka kuliko vile kwa nafikiria. Huyo mtu kule anaishi alipi rent. Nakumbuka alipovutwa kazi akiniambia ataenda nyumbani. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hawezi lipisha nyumba Nairobi. Nikamwambia Mungu wangu atumiki yangu na watu na wakaisha. Ngojea muone Mungu. Nikatake 3 months. Leo anjui kile kinaitwa rent ni nini. Na hiyo ni muujiza kwa jina la Yesu. Hata wewe uamini naweza kukufanyia hiyo. Unaona hapa Nairobi tumekaa, naweza kukupea nyumba yako hapa Nairobi kwa jina la Yesu. Ukakaa bila wacheni kujihurumia. Ati una kama huyu anasema sadaka mafuta imefungwa, si ufunge. Huyo umefungia hivyo, siku ile nitafungua mlango. Plot kwa jina la Yesu. Nyie mnijui, sema amina. That sister wakiwa na huyu waliteseka mpaka wakaitana mkutano. Wakasema kwani tunatumikia Mungu aina gani? Nikamwambia wacheni mchezo. Huyu Mungu namjua. Mtihani kwanza. Ukipita marks yangu nakupatia yote. In Jesus name. So hiyo mzunguko ndio sasa wakaenda wakakuta Snyder hajafika. Ona vile walimpeleka vibaya. 96,000. Ukimuuliza mwili wake saa hivi vile nimemuombea iko tofauti na vile aliingia. Sema amina. The sickness is gone in Jesus name. Na hiyo hasara tupelekee adui kwa jina la Yesu. That is a lot of money jamani. Tuiketeka kitu kambani. Bye kitu. Sema amina. Ikitaka ki? Lakini nimemrudishia kwa jina la Yesu. Sasa ndio walikuwa wananisaidia pale. Dada sikia vile naye wamempeleka. Aliletewa mtoto wake. Kabisa mtoto anaenda. Nikamwambia enough is enough. Wacha tushike huyo adui. Kumbe ni maadui wa Embakasi. Semeni wameshindwa kwa jina la Yesu. Alafu ukiona naomba hapa, natembea, nashika Embakasi. Unaona na geba soko muki. Uko mwindi mweusi unashika nini? Mimi ni adui wa madevil worshiper na mailuminati wa hapa wote kwa jina la Yesu. Na ndio maana kanisa yangu hupigwa vita. Na mimi si lazima, si ndiko hapa, hata sadaka hajatoa, ni mtu mmoja ametoa. Na tunaendelea. Sema amen. I'm not after money. Nataka ni make sure jina la Yesu limeheshimiwa Embakasi mzima kwa jina la Yesu. Nduthi Catholic maumalukie tene. Mathisi athini no kuku yundu ona wakua mayini mbe wathiana. Hapa ni kwa kiboko cha Bwana. Tutashika Embakasi yote kwa jina la Yesu. Unaweza ona umevutwa kazi na ni madevil worship hapa Embakasi wamekuvuta kazi. Juu wamekuona kwa kamera za hapa. Na mimi nitalipiza kisasi nikurejeshee mara 7 in Jesus mighty name. Sema amen. Wale mnataka nifanyieni kazi. Huyu sisa amekuja kwa ofisi yangu amelia akapiga magoti, si kwa sababu ya shida. Nikamuuliza ni kwa, akaniambia anataka Mungu ampatie pesa akuje anitolee mabati yote vile nimesema nibadilishe, aniwekee yote kwa jina la Yesu. Aje kunyeshewa, tuache kunyeshewa. Na unajua hiyo ndio kitu nilikuwa nimepanga kununua. Nitoe mabati angalie huko. Yaani mtu analia atumikie Mungu. Why? My God is superpower, is not a beggar. And your God is not a beggar again in Jesus' name. He will give you money. Siku moja aliniletea 10,000 nikamwambia kwanza arudi nazo akalipe madeni. Ndio mjue mimi si mkora na sitawahi kuwa mkora. Na watu wanataka kukutoa kwangu wakuumize. Angalia my sister, that is a lot of money. Hiyo lazima niende meeting ya shetani niulize tena. Semeni amen. How can you give 96? The hospital inaitwa aje hiyo hospitali? Karen, ni Karen ama inaitwa aje? That Komarock, it's very expensive.
Na bado alitoka kama hiyo ugonjwa haijaisha. Lakini sasa nakutuma tena, enda kwa kipimo, imeisha kwa jina la Yesu. Pigeni Yesu makofi mazuri. Amjui Prophet Joshua. Let me tell you, I'm not here for many people. I'm here for my sons and daughters. So nyinyi ni watoto.